Ya matatizo ya kesi. Yule mama alikuwa ni mweupe, amejikrimu, lakini mwisho wa siku angalia video yake hapo, utaona hapo ninakuonyesha hapa. Angalia hiyo picha. Huyu mama nakwambia amekuwa mweusi ti. Kumbe shetani alikuwa kazini kuandaa saikolojia ya watu wajisahau. Zumaridi ile nguvu aliyokuwa nayo amekamata watu wengi pale Mwanza na Tanzania, na Tanzania sasa hivi wameanza kumfuatia wote, na tayari shetani amempromote. Nazungumza tena, wakati sasa atatoka ndani ya jela, ameshaachiwa tayari. Biblia inasema atakuja na nguvu nyingi za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahala ambapo mlipo mnaponitazama na mmeendelea kunifuatilia katika bara la Ulaya ama bara la Afrika. Mwenyezi Mungu awapate kuwabariki. Ni mimi mtumwa wa Bwana, yani mwinjilisti Pascal Cassian, nipo katika nchi ya Tanzania. Nipende kuwashukuru marafiki zangu mbalimbali ambao mmeendelea kufanyika kuwa watu muhimu katika channel hii ya YouTube kwa njia ya kufuatilia mahubiri na mlipuko wa Injili ya nyakati za mwisho. Mwenyezi Mungu apate kuwabariki. Nipende kuwashukuru wakina mama, wakina baba mlio katika mabara ya Ulaya, bara la Afrika, ambao mmeendelea kujitoa kwa fedha zenu kwa kusupport kuhakikisha kwamba tunapata changizo la kununua mashine. Kumbuka tulikuwa tumetoa changizo, hatukufanya research na tukawa tumepata mashine, lakini haikuwa inakidhi yale mahitaji tuliyokuwa tunahitaji, kwamba kwa lengo la kuhakikisha kwamba mahubiri tuna export kwa muda mfupi, yani mahubiri labda ya dakika nusu saa ya export ndani ya 15. Mashine hizi tumekwenda kuziulizia baada ya kutaka kwenda kununua kupitia changizo zenu ambazo mmezitoa, kina mama, kina baba, ndugu zangu. Tumeenda kucheki mashine yenye uwezo huo imepanda bei, inauzwa 1,800,000. Kwa hiyo bado hatukuwa na uwezo wa kununua kutokana na huduma hii bado inajitegemea sana, lakini Mungu ni mwaminifu. Najua kuna watu wananitazama na kuna watu bado ambao wanatamani kumtumikia Bwana kuwa yeye ndio kila kitu kwenye maisha yao. Kiasi kilichobaki bado ninakusii tutumike pamoja ili kusudi masaa yanapokuja, jioni itakapofika, tuweze kuvikwa taji. Kumbuka namba zangu za simu za kuchangia ziko katika dashboard hapo chini, ambapo ndipo utatazama kuna namba za Voda, yani M-Pesa pamoja na Airtel Money. Mungu akubariki sana. Majina ni hayo hayo, utaona ni Pascal Cassian. Basi katika majira haya nimeona nirejee tena, nirudi kwako mpenzi mtazamaji wangu, na kuna jambo muhimu sana ambalo leo nimeona nikuambie, jambo la msingi, na hili jambo ni la kukupa tahadhari juu ya nyakati tulizonazo. Na mimi nimejitoa kuzungumza ukweli bila kupepesa, na mimi nazungumza ili roho za watu zisipotee. Basi funika macho yako tupate kuomba. Baba, ninakushukuru tena kwa neema yako, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu. Asante kwa nafasi na muda huu ambapo umetupa neema ya kwenda kusema na watazamaji hawa. Baba, nisaidie na uwasaidie watazamaji wakapate kuelewa ukweli huu. Roho Mtakatifu aseme na kila mmoja bila kumwekea moyo wa kupinga, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tufungue fahamu zetu za kiroho tupate kukuelewa zaidi. Ninarudi katika madhabahu hii, naomba Bwana Roho wako akanitumie kama chombo, kwa jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Basi katika siku ya leo, kichwa cha somo ambalo nataka nikuletee nimekipa jina linasema funguka kutoka gizani. Funguka kutoka gizani. Kwa nini nimeikita kichwa cha somo funguka kutoka gizani? Kwa sababu moja. Ulimwengu huu tulionao, ni kweli wote tuko katika ulimwengu ambao tunaona nuru, lakini ninalozungumza ni giza la rohoni. Giza la rohoni limekamata wengi. Giza linazidi kutanda. Giza linazidi kuendelea kufunika dunia. Katika kitabu cha Isaya 60 na ule mstari wa kwanza, maandiko yanazungumza, ondoka uangaze, kwa maana nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Kwa maana nuru, kwa maana giza litaifunika dunia, litafunika dunia yote na kabila na jamaa. Lakini wewe nuru itakuzukia, wewe uliye mtumwa wa Bwana, wewe uliye mtumishi wa Bwana, nuru itakuzukia. Nenda ukaangaze, uangazie dunia, kwa maana nuru ni wewe nimekupa. Giza litaifunika dunia, kabila na jamaa. Na majira haya tunayaishi ndiyo majira ya giza ambalo limefunika kabila na dunia kiujumla. Nimeona jinsi ambavyo mataifa mbalimbali jinsi yanavyofunikwa na giza la shetani kwa njia ya watumishi, na sosi kubwa la hili giza ni ndani ya kulaghai watumishi. Basi msingi wa somo letu umejengwa katika kitabu cha Wathesalonike wa pili na ule mstari wa 9 mpaka 10. Maandiko yanasema, huyo mwovu atakuja na nguvu za shetani. Inarudia, huyo mwovu atakuja na nguvu za shetani na kufanya kila namna ya miujiza na maajabu ya uongo na kutumia udanganyifu wa kila namna kwa wale walio katika mkumbo wa kupotea. Hao watapotea kwa sababu hawakupokea na kupenda ule kweli ili waokolewe. Ninarudia tena, ili andiko ninalizungumza kwako leo, ninahitaji kuzungumza ukweli. Naendelea kuzungumza na wala sitaacha kuzungumza, maana neno la Bwana limeniambia niseme bila kuacha, na hii inanifanya niwe na nguvu, kwa sababu Biblia inasema anapookolewa mtu mmoja, basi mbinguni kuna furaha sana. Na ndio maana hata kama nitapata watazamaji wawili, nitapata watazamaji mmoja kabisa, kwangu ni furaha, na ni bado nitaendelea kuhubiri Injili bila kuchoka. Hata kama nitapingwa, hata kama nitatengwa, bado nitasema ukweli. Sikiliza andiko linavyosema. Inasema hivi, andiko linazungumza, huyo mwovu atakuja na nguvu za shetani na kufanya kila namna ya miujiza. Maana yake hapa Biblia inazungumza kwamba tazama yule mwovu, tazama huyo mwovu atakuja na nguvu za shetani. Maanake anayezungumziwa hapa sio shetani. Anayezungumziwa hapa sio shetani. Maana yake ni mtumishi wa shetani, ni watumishi wa shetani ambao watakuja na nguvu za shetani, uwezo ambao watawezeshwa na shetani. Sasa ni majira gani ambayo atakuja na nguvu za shetani? Lakini nataka nikwambie neno la Bwana linasema ya kwamba tazama, yule mwovu atakuja na nguvu za shetani. Sasa atakuja lini? Maana yake ni nyakati za mwisho, na huu wakati tunaoishi ndio wakati wa mwisho. Kwa hiyo Biblia inazungumza, tazama huyo mwovu atakuja na nguvu za shetani. Maana yake ni kwa lugha nyingine, tazama, wapo watumishi watakuja na nguvu za shetani, na watakuja na uwezo na mamlaka ya shetani. Shetani anayo mamlaka, shetani anao uwezo, shetani anazo nguvu, shetani anayo akili namna ya kuweza kufanya kazi kwa mwanadamu na kumlaghai na kumdanganya. Sasa na shetani amezidi kuibua watumishi mbalimbali katika nyakati zilizo nazo. Nimezidi kuonya na kukemea na kukemea. Sikiliza, ninataka kuzungumza habari ya hawa watumishi wa shetani wanaokuja na nguvu za shetani. Watumishi wa shetani, nikianza hapa Tanzania, nataka kutoa tahadhari. Nataka kutoa tahadhari kwa kila mtu Mtanzania na yule aliye nje ya Tanzania. Nazungumza, natoa tahadhari.
Naomba serikali yangu ya Tanzania isikie, viongozi wa Tanzania wasikie, wa viongozi wa dini wasikie, viongozi wa madhehebu wasikie, wasafiri kwenda mbinguni wasikie, maana ujumbe huu ni ujumbe wa kiroho, na Bwana anapaza sauti akiwapazia kila mmoja apate kujiepusha na mtego na nguvu za shetani, udanganyifu ambao wa maadui ama watumishi wa shetani watakuja na uwezo mwingi wa shetani ili kulaghai nchi ama taifa ama kila mahala ambapo wanainukia. Sikiliza, tahadhari yangu ni hii hapa. Tumeona kwamba kunako huyu mwanamke ambaye ameibuka katika nchi ya Tanzania. Mimi ni Msukuma, nimezaliwa Mwanza na ndiko ameibukia. Huyu mwanamke amekuwa tu katika familia ambayo ni ya mama na baba. Mwanamke huyu ameibukia katika mkoa wa Mwanza pale ambapo ndipo makazi yake yalipo. Huyu mwanamke jina lake la kawaida anaitwa Bundala. Sasa sijajua jina lake likoje hapa. Yeye anaitwa Bundala, Bundala hivyo, lakini maarufu jina hili anatumia jina la Zumaridi. Na Zumaridi amefanya kuinuka kwa ghafla na watu hawakujua nguvu aliyoipata katika utu uzima. Kwa utoto hatukuiona, katika kukua kwake hatukuiona, lakini ghafla automatically ameinuka na watu ambao amekuwa nao hawakujua hiyo nguvu kaitoa wapi. Na hata ukijaribu kuulizia, anayeweza kukupa feedback za huyu mwanamke ambaye anajiita Zumaridi, ambaye anaweza akatoa detail zenye kueleweka, ni miongoni tu mama yake ambaye anaweza akaelezea. Na kwa sababu damu ni nzito kuliko maji, na ndiyo maana anaweza kuelezea sifa zinazoendana na kwamba ametumwa na Mungu. Nimeona mama yake akimwelezea huyu mwanamke ambaye ni Zumaridi. Sikiliza, kipindi cha muda hapa nyuma aliweza kukamatwa na serikali kwa makosa kadha wa kadha, na mwisho wa siku akawa anashtakiwa kwa tuhuma nyingi sana, na mwisho wa siku akawa amewekwa ndani. Nadhani kwamba alitumikia kifungo huku akipambana na kesi yake. Alikuwa ndani, alikuwa jela. Na hii yote ni kwa sababu ya mfumo na kuinuka ambako Tanzania yote pia ilistaajabu namna ya ibada. Ninafikiri watu waga wanaitazama serikali huwa wanahisi kana kwamba yenyewe haishughuliki na masuala ya kidini, lakini naamini ya kwamba serikali yetu inashughulika na amani. Inapoona kuna uharibifu wa kawaida huwa inashughulika, hata ndani ya kanisa inashughulikia. Unajua watu waga ninazungumza kwamba ninapozungumza serikali au kiongozi wa serikali ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewekwa na Mungu. Kila rais katika nchi amewekwa na Mungu, hata kama ni kwa njia ya njia zisizokuwa sahihi kwenye macho ya kibinadamu, lakini anapokaa pale ameruhusiwa na Mungu kukaa kwenye kile kiti. Nataka nikwambie, kwa hiyo serikali ilimkamata huyo mwanamke anajiita Zumaridi. Kesi imeunguruma na wafuasi wake wakiwa wako nyuma yake, wameng'ang'ana kusema kwamba hatuwezi kumwacha Mungu wetu. Huyu mwanamke, jambo la kwanza ambalo linastua ni kujiita yeye ni Mungu. Yaani yeye amembeba Mungu ndani yake. Maana yake huyu mwanamke haitwi mwanamke tena, anaitwa baba. Ndio nimemzungumzia sana. Haitwi mwanamke, anaitwa baba. Na kosa ukimwita mwanamke. Jina lake ni Zumaridi, lakini watu wanamuita ni baba. Maana yake ndani yake kuna ufalme wa Mungu Baba, na yeye anasema ndiye amebeba ufalme wa Mungu Baba ndani, na ndiyo maana wanamuita baba. Na yeye anapoitwa baba anaitika, anaitwa na wanaume, anaitwa na wanawake. Sasa tazama hapa, kwa serikali iliweza kumkamata Na katika ibada zake za kutisha zenye kuonyesha ni ibada zinazoendana na ibada za mashetani, na wao ambao katika ulimwengu wa leo watu wamedanganyika, wanapoona vitu vya mauzauza wanaamini ya kwamba huyu ni mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Katika ulimwengu huu kila kunapokucha, watu wanapoona vitu vya miujiza miujiza wanaamini ya kwamba ni Mungu. Lakini nataka nikwambie, shetani ana uwezo mkubwa sana wa kuigiza kufanya miujiza yenye kuonekana kama nguvu za Mungu zimefanyika. Na hayo yote aliyafanya katika Agano la Kale kule Misri, aliweza kufanya miujiza kwa Farao. Musa alipotoa fimbo ikageuka kuwa nyoka, na yeye Farao aligeuza nyoka, aligeuza fimbo nyoka walitokea. Kwa hiyo uwezo wa shetani ni mkubwa sana katika nyakati hizi, na huu muda ndio anaotumia. Sasa na wengi wamedanganyika katika hilo. Sasa sikiliza vizuri, leo nimekuja kutoa tu tahadhari juu ya huyu mwanamke. Jambo la kwanza, anza kuelewa hivi. Baada ya kukamatwa huyu mwanamke alienda kuhojiwa, na nadhani serikali iliweza kujaribu kufanya uchunguzi kwa tuhuma mbalimbali alizokuwa nazo. Sasa kumbuka, nataka nikwambie, shetani amemuinua huyu mwanamke. Shetani amemuinua vizuri, kwa maana kwa mujibu wa Biblia, ninapoisoma hii Biblia yangu, hakuna mwanamume akaitwa baba. Hicho ni kigezo cha kwanza. Hakuna nabii yoyote aliyeinuka duniani katika Agano la Kale akajiita baba. Ndiyo, kulikuwepo na manabii wa kike, lakini hakuna nabii yoyote ambaye aliinuka na jinsia ya kike amembeba Yesu Kristo ndani yake, anamwamini Mungu ndani yake, anamtumikia Mungu ndani yake, alafu akajiita baba kwa sababu ameitwa na Mungu wa mbinguni ambaye tunaamini katika mtazamo wa kibinadamu. Tunajua Mungu ni wa kiume. Hizi ni fikra za kibinadamu. Sasa kutokana na mazingira hayo na zile fikra finyu ambazo tulizonazo sisi wanadamu, tumemchukulia Mungu labda ana jinsia ya kiume ama ana jinsia ya kike, na ndio maana imefika hatua kumeinuka nguvu ya shetani kutumia huyu mwanamke kupitia zile fikra hizo hizo za kuchukua Mungu akumwonyesha kama Mungu ni wa jinsia fulani, na ndio maana amechukua hatua ya kusema kwamba yeye ni baba na yeye ufalme wa Mungu Baba uko ndani yake, na ndio maana ya kwamba anaitwa baba. Kwa hiyo hicho ni kipimo cha kwanza cha kuona ya kwamba huyu mwanamke anapingana na Biblia. Maana yake ameinuliwa na shetani 100%. Yaani ameinuliwa na kuzimu 100%. Nazungumza juu ya watu walioko hapa Tanzania na watu walioko pale Mwanza. Huyu mwanamke Zumaridi ameinuliwa na shetani 100%. Na ninaomba nitoe tahadhari watu wote ambao mnaonisikiliza pale Mwanza na watu ambao mnaosafiri na mtakaosafiri kuelekea pale Mwanza, na kwa sababu amekwisha kutoka ndani na amepokelewa tayari kwa shangwe na vigelegele kutokana na mioyo ya watu, tayari wameshampokea huyu mwanamke kwa ushawishi ambao amepachikiwa ndani yake, mvuto ambao shetani amempandikizia huyu mwanamke, na amewavuta watu wengi kwa miujiza na mauzauza ya kana kwamba ni mtu ambaye anavaa mfumo ambao katika mifumo ya waigizaji wa kule duniani, ambapo wamekuwa ni watu ambao wanatuandaa kisaikolojia kwamba kuna nguvu zitainuka kwa watumishi wao. Yani shetani amekuwa akitumia wachezaji wa movie za Hollywood pale kwa lengo la kutuandaa kisaikolojia kwamba kuna jambo ambalo shetani ataliachilia katika ulimwengu, na ndiyo maana analeta tahadhari, analeta taarifa kupitia vyombo mbalimbali, movie mbalimbali. Usione kila movie inayochezwa sasa hivi, kila movie inayochezwa inakuwa inawakilisha kitu fulani.
Kama kinakuwepo ama kitakuja, na ndio maana tumeona movie za mazombi sana. Sasa ile roho ilikuwa inaendelezwa kutengenezwa kisaikolojia kwenye maisha yetu. Watoto wametazama mazombi, na wanapotazama mazombi na wanajiuliza kwamba ulimwengu wa namna hii, inaonekana mazombi yanakata, yanakata, yanakula, yanakunywa damu, inaonekana mazombi yanaonekana yanatembea namna hii kama mamtu ambaye amekufa kufa namna hiyo. Namna ya mazombi hayo, mamuvi ya mazombi yamekuja kuandaa saikolojia zetu, na ndio maana hawa wote wanaoigiza pale Hollywood, nimefundisha somo hili kwenye mikutano yangu kwamba mara nyingi wote wanaocheza Hollywood lazima waweke mikataba ya kufanya kazi na ibilisi, yani shetani. Hakuna mtu ambaye anaweza kafika zile level hajaenda kuingia mkataba na ibilisi. Na nataka nikwambie kwamba tumeona habari ya movie nyingi za mazombi zimetokea, lakini nataka nikuambie kwa wote ambao mnapenda kutazama movie mbalimbali, season mbalimbali, kila movie inayotokea Hollywood ina jambo sasa hivi ambalo shetani anapaza sauti kwa ulimwengu kwamba anakuja kukamata, aidha kuandaa kisaikolojia, aidha kukuharibia watoto, aidha kwa njia mbalimbali kupandikiza roho ambazo zinakuja kwa baadaye ili zije ziingie kwa wanadamu kirahisi. Sasa tumeona habari ya mazombi, na leo katika nchi ya Tanzania tayari baada ya kuona hizi movie zimeshazagaa duniani, tunaanza kuona kuibuka kwa zile taarifa za shetani kupitia movie. Tunaziona kwa mama yetu huyu mama, naona huyu ni mama mtu mzima, ni mama huyu ambaye anaitwa Zumaridi. Zumaridi ameibuka tayari akiwa na roho ile ile ambayo ilitabiliwa na shetani kwa njia ya movie, kwa sababu shetani anatoa unabii sasa hivi kwa njia ya Hollywood. Kwa hiyo nataka nizungumze kitu kimoja. Shetani aliyeko ndani ya Zumaridi amelenga kuwaangusha Watanzania na Wakristo wote waweze kufata nguvu zile za kipepo, na mwisho wa siku watu wapotee waende jehanamu. Kwa hiyo natoa tahadhari kila mmoja aliyeko katika mji wa Mwanza na watu wa mataifa mbalimbali ambao wanamtazama Zumaridi, natoa tahadhari, napenda kutoa tahadhari watu walioko pale Marekani ambao wanamtazama katika mitandao ya kijamii. Ninataka nizungumze duniani kote watu wanaomtazama Zumaridi, na ninajua kwamba ameibuka huyu mama akiwa amejipanga, na shetani ameandaa, shetani ameandaa propaganda hii ya kupitia huyo mwanamke katika nchi ya Tanzania. Ngoja nikwambie maandalizi yake yalikuwaje. Maandalizi ya Zumaridi kuinuka ilikuwa ni trick. Ili ainuke, shetani alimtengenezea mazingira ya kumpromote Zumaridi. Shetani amemtengenezea mazingira ya kumpromote. Kuna gharama pia ya kupromotiwa na shetani. Mfumo ule ambao Mungu anautumia kumuinua mtoto wake, shetani amekopi. Nimekwambia shetani ana tabia ya kuiga namna ambavyo Mungu anaweza akakupitisha kwenye changamoto, kumbe amekusudia kukupeleka kwenda kukung'alisha. Watu wataona kana kwamba unapita kwenye shida, kumbe amekusudia kwenda kufanyaje? Kukung'alisha. Kumbuka kwamba ni shetani, ni roho, na yeye anajaribu kuiga kila kitu ambacho Mungu huwa anafanya. Sasa matokeo yale ambayo Mungu anafanya kuwainua watu wake katika mazingira ambayo wanadamu hawajui hili wala lile, nini kitatokea. Unaweza ukamwona mtu anapita kwenye shida ukamdharau sana, lakini kumbe Mungu amemwandalia neema baada ya hapo kwenye matatizo. Sasa sikiliza nikwambie, ndivyo hivyo hata shetani alichokifanya kwa Zumaridi. Watu wameona ya kwamba anapitia changamoto. Changamoto ya nini? Wanaona anapitia changamoto ya matatizo ya kesi. Yule mama alikuwa ni mweupe, amejikrimu, lakini mwisho wa siku angalia video yake hapo, utaona hapo ninakuonyesha hapo. Angalia hiyo picha. Huyu mama nakwambia amekuwa mweusi ti. Na watu wanajiuliza, wanaanza kusema huyu, wakaanza kumsanifu, wanaanza kuona huyu mama, wanaanza kusema kumbe shetani alikuwa kazini kuandaa saikolojia ya watu wajisahau. Na watu wameona huyu Zumaridi, huyu mwingine wakaanza kumhurumia, wanaona kwamba huyu mama kwa kweli amejifunza jamani, alikuwa ni mweupe mpaka amekuwa mweusi kama junia, jamani mtoe.
Lakini watu hawaelewi katika ulimwengu wa roho, shetani alikuwa kazini kuhakikisha kwamba namna gani atahakikisha huyu mwanamke Zumaridi atakapokuja kumuinua, atamleta kwa nguvu mpya, atamleta kwa mvuto mpya, atamleta kwa uungu mpya wa kipepo, atamleta kwa mvuto mpya. Na ndio sasa kilichotokea. Ninatoa tahadhari. Mmeona tayari juzi serikali ya Tanzania imemwachilia huyu mwanamke, ametoka ndani. Si kwamba mimi nilipenda kwamba huyu mama aende ndani, afungwe jela, afie ndani. Sio lengo langu. Isipokuwa nachojaribu kuzungumza ni kitu kimoja. Shetani katika ulimwengu wa roho alikuwa anafanya kazi kwa njia pia hata kupitia serikali. Shetani ana uwezo wa kutumia hata wakuu wa nchi, anaweza kutumia hata viongozi mbalimbali wa serikali ili tuku akapita huko. Lengo la shetani katika nyakati hizi ni kuleta udanganyifu, ni kukokota maelfu, ni kukokota maelfu, njia zile zile ambazo Mungu anaweza akazitumia kuwainua watumishi wa Mungu kwa njia hata ya kuwang'alisha kupitia wa viongozi wakubwa wa nchi, na ndiyo njia zile zile zilizotumika kwa Zumaridi. Angalia kesi ilivyolia muda mrefu, imeunguruma muda mrefu, vyombo vya habari vimemsoma, vyombo vya habari vimemwandika, vyombo vya habari vimemtangaza Zumaridi akiwa na sura nyeupe na mwisho akawa na sura nyeusi, na mitandao ikaandika ikamaliza, na watu wakaanza kuangalia, wanasema ni Zumaridi wa namna gani? Ina maana kila mtu sasa hivi katika mataifa watu wanamjua Zumaridi, South Africa wanamjua Zumaridi, pale Mwanza ndio wanamjua Zumaridi sana. Lakini sasa ngoja nikwambie kisaikolojia, ambapo shetani anatumia muda huu. Shetani anatumia psychology sana huu muda sasa hivi, anatumia psychology sana, anacheza na saikolojia yako sana, na ndio maana nataka nikwambie amerudi tena, na kwa sababu anarudi tena Tanzania na tayari amerudi, tazama vyombo vya habari na vimeruhusu kutangaza habari zake na vimeonyesha jinsi ya namna gani ambavyo amepokelewa kutoka ndani ya jela mahakamani pale polisi wamemwachia kuwa huru. Angalia magari yaliyomlaki yule mama huyu ambaye anayejiita Mungu, anayejiita mfalme.
Mkono wa Tanzania hatukuisumbua serikali, tumeenda mpaka mashauri yameisha. Washtakiwa wote kikundi cha kwanza watu 83, Mungu awabariki. Hamkutetereka, hamkukimbia kesi, hamkuogopa chochote, mliweza kusimama mpaka shauri limeisha. Hatujasumbua mahakama, hatujasumbua serikali mpaka shauri la watu 83 likaisha. Lakini pia na mimi kwa shauri langu moja ambalo limebakia, ninamshukuru Mungu alinitia nguvu hata shauri hilo tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2023 shauri likaisha.
Kilichobaki ni zamu ya Zumaridi katika mwili wa yule Bundala ambaye ndo yeye Zumaridi anayejiita huyu mama. Kwa hiyo angalizo langu nataka niwaambie kwamba huyu mwanamke atakuja kukokota maelfu. Amerudi na nguvu kubwa ya shetani, amerudi na mbiu kubwa ya shetani, amerudi na mvuto mkubwa wa shetani, amerudi na power, amerudi na mamlaka ya nguvu ya giza. Na ninataka nikwambie, tahadhari kwa watu wa Tanzania, tahadhari kwa watu wa mataifa ya Afrika hapa, tahadhari pale Kongo, tahadhari watu mbalimbali ambao mnatazama na kuona historia tu, mnaona kama inatisha tisha ya miujiza miujiza. Sasa mtaanza kusafiri watu kutoka kule Mbeya, mtaanza kusafiri watu kutoka kule Marekani, mtaanza kusafiri watu kutoka South Africa, mtaanza kusafiri watu kutoka Arusha, mtaanza kusafiri kwenda kwa Zumaridi. Nataka nikwambie angalizo, kutapotea, mtapotea, mtaangamia. Neno la Mungu nilisisitize na kulirudia. Huyo mwovu, Biblia inasema katika Wathesalonike wa pili, huyo mwovu atakuja na nguvu za shetani. Manake huyo Zumaridi atakuja na nguvu za shetani, atakuja na nguvu za shetani. Weka hilo neno. Zumaridi atakapotoka ndani ya jela, atakapotoka mahakamani, atakuja na nguvu na mvuto wa namna ya kipekee kuliko mwanzo. Ninarudia Watanzania, Zumaridi, Biblia inasema katika Wathesalonike wa pili, ninatoa onyo kwa Watanzania na Afrika kiujumla na Marekani ya kwamba Biblia inasema katika Wathesalonike wa pili 2:9 mstari wa 10, huyo mwovu atakuja na nguvu za shetani. Ninarudia, maana yake atakayekuja sio shetani, isipokuwa ni mtumishi wa shetani ambao ataibuka katika nyakati hizi. Nimezungumza kwa lugha nyingine, weka hapa kwamba Zumaridi ile nguvu aliyokuwa nayo amekamata watu wengi pale Mwanza na Tanzania, na Tanzania sasa hivi wameanza kumfuatia wote, na tayari shetani amempromote. Nazungumza tena, wakati sasa atatoka ndani ya jela, ameshaachiwa tayari. Biblia inasema atakuja na nguvu nyingi za shetani. Maana yake atakuwa na promotion tayari, mataifa yameshampromoti, vyombo vya habari vimeshampromoti, na sasa kupitia tatizo alilonalo alilolipitia yule mwanamke amepata ushindi, na watu watamwamini, na watu wataanza sasa kumwabudu. Wanajua kwamba huyu mama kweli ana Mungu. Mwisho wa siku amevipiga vita vizuri, na sasa tayari amekuwa ni Mungu, amekuwa ni mwenye uweza, amekuwa ni mwenye mamlaka. Huyu ndio Mungu wetu, huyu ndio baba yetu Zumaridi, na wengi watakwenda hapo. Sikiliza vizuri, namalizia hapo, nazungumza, namalizia vizuri. Sikiliza vizuri, anasema na kufanya kila namna ya miujiza na maajabu ya uongo. Huyu mwanamke Zumaridi amekuwa akifanya miujiza mingi, maajabu mengi. Maajabu ni kama hayo sasa ya kizombizombi. Yaani kwenye ibada zake anakuwa kama zombi zombi fulani, na wenzake wote wanakuwa kama mazombi zombi. Nazungumza hivi, Biblia imeshatahadharisha kwamba Zumaridi ataibuka. Haikusema tu Zumaridi, lakini tunaposoma Biblia tunaona wahusika. Sisi ambao tunasimama kwa kujitoa, tunazungumza, tunasema ukweli. Zumaridi ataibuka. Zumaridi yuko kinyume na Biblia, na ndio maana tunapata nguvu. Biblia inatupa nguvu ya kuzungumza mtu ambaye yuko kinyume na Biblia. Hatumuogopi kumzungumza kwamba Zumaridi ametumwa na shetani 100% na wale wanaoabudu hapo wanamwabudu shetani. Kwa hiyo 100% sisi ambao tumeshajikana maisha yetu tunasema ukweli ili wageuke. Na hata yeye mwenyewe Zumaridi anaponisikiliza, na yeye anapaswa kutubu mbele za Bwana, arejee ili kusudi Bwana apate kumsamehe dhambi zake, apate kuingia katika uzima wa milele. Maana hata yeye bado ninamwombea. Kama Zumaridi unanisikiliza hapo ulipo, nataka nikwambie Mungu amekutoa katika Mungu amekusaidia, neema ya Mungu imekusaidia, bado neema ya Mungu imekulinda. Nazungumza Zumaridi, basi kama neema ya Mungu imekusaidia, umetoka katika mikono ya serikali, nataka nikwambie hiyo ni option ya kutubu dhambi zako, ya kutubu kuchukua nafasi ya Mungu, maana umekufuru. Maana yake ni kwamba na waumini hao watubu kukuabudu wewe pamoja na waumini wako. Nimetoa tahadhari ya waumini, sikilizeni. Biblia inasema watainuka wengi kama wakina Zumaridi ambao watafanya maajabu. Maajabu ni kama yapi? Ni kama hayo mambo ya kizombizombi ambayo yatawakamata watu, na ndiyo promotion ambayo ameshafanywa, magazeti ameshamwandika. Sikilizeni. Kwa hiyo baada ya kutoka hapo gerezani, ya kutoka hapo polisi, kulimaliza hili swala la kesi yake, tayari amekuwa kama amepewa motisha na shetani, maana vyombo tayari vimeshamtangaza. Kwa hiyo inaonekana kana kwamba ule ushindi, inaonekana kama lile andiko linalosema kwamba watumishi wa Mungu watapita katikati ya shida. Kwa hiyo watu wengi watajua kweli huyu ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu watumishi wa Mungu wa kweli watapitia kwenye shida. Kwa hiyo ina maana hata huyu mama anayezidi kulisimamia hili andiko ya kwamba watumishi wa Mungu lazima wapite kwenye shida. Hata Yesu alipita kwenye shida, mitume walipita kwenye shida, na juzi tu ametoka huyu mama anazungumza habari hizo. Huyu Zumaridi ametoka akitumia maandiko hayo hayo ili kukuaminisha na kukulaghai wewe, na ndio maana nakupa tahadhari wewe ambaye uliye msafiri kwenda mbinguni, usikubaliane na propaganda hizi. Maandiko yatatumiwa, lakini jaribu hilo andiko analolitumia, jaribu kuchunguza Biblia. Huyu mama anazungumza, amezungumzaje? Je, ameitwa na Bwana ama hajaitwa na Bwana? Kwa hiyo hata kama anatumia Biblia, lakini wewe hiyo hiyo Biblia unatakiwa uisome vizuri kwa reference ili uweze kuelewa. Shetani atatumia Biblia hiyo hiyo kukulagaia wewe. Kwa lazima uwe makini sana na mtu anayetumia Biblia kwa ajili ya kujitafutia ukuu na utukufu ndani ya maisha yake. Nataka nikutangazie kwamba pamoja kwamba huyu Zumaridi anatumia maandiko haya kuambia Watanzania kwamba watumishi, pamoja na kwamba hivi Watumishi wa Mungu watapita kwenye changamoto. Anatumia hayo hayo maandiko kwamba Yesu alipitia changamoto, mitume walipitia changamoto. Kwa hiyo kwa sababu na Yesu Zumaridi ametumwa na Mungu duniani, maana yake ufalme wa Mungu uko duniani, yeye ni zaidi ya Yesu. Maana yake ni kwamba amekokota na atakamata wengi sana. Sasa hivi nguvu anayoibuka nayo ni kubwa kuliko nguvu ile ya mwanzo. Naomba nimalizie jambo hili la mwisho. Namalizia jambo hili. Sikiliza. Anasema udanganyifu wa kila namna kwa wale walio katika mkumbo wa kupotea. Hao watapotea kwa sababu hawakuupokea na kupenda ule ukweli ili waokolewe. Ngoja nikwambie, Yesu mwenyewe katika Biblia anazungumza kupitia kinywa cha mtume wake. Anazungumza wale ambao wanaopendaga kufata mikumbo, kwamba ambao kuna miujiza, kuna miujiza wataenda, na wengi wamekwenda hapo, wengine wamemsikia tu anafanya miujiza, wametilika kwenda kwa hapo kwa Zumaridi. Na sasa hivi ile nguvu shetani amemwongezea, umaarufu ambao amemwongezea shetani, watu watatiririka wengi. Biblia inasema wengi wanaopenda mikumbo, kufuata tu mikumbo, ndipo watakwenda kwenye ibada za Zumaridi na kumwabudu Zumaridi. Na ndipo Biblia inasema wengi wataiacha imani ya kweli, watasikiliza mafundisho ya uongo, watasikiliza manabii wa uongo. Hawa ndio watu ambao watapotea. Biblia inasema kwa sababu wameikataa kweli na wanaitukana kweli. Na hata sasa hivi hapa wengine wanasema, mtumishi usiwaseme watumishi, hubiri tu injili ya Yesu, hubiri tu Yesu, mhubiri tu Yesu, usiwasemeseme watu. Mimi sina injili za kinafiki. Ninazungumza nikisema huyu ni mtu wa shetani, ni wa shetani. Huyu ametumwa na ibilisi, nazungumza na ametumwa na ibilisi. Nimezungumza habari za Mwamposa, nimeshazungumza, nimeshamaliza. Nikizungumza habari za siku vyote nimezungumza, kila mtu nimeshatahadhari kwa kutamka. Sijataka kukutafunia ndio wewe umeze. Nimekutafunia na nimekumezesha kabisa. Mimi sina injili ya unafiki. Chagua njia. Kuwa makini. Nimetoa tahadhari kwa Watanzania wote, kwa watu wa Afrika yote, kwa wasafiri wote. Nazungumza na taifa la Tanzania, jinsi ambavyo shetani amepandikiza maajenti, na hao ndio maajenti ambao wengine wameinuka wa kike ambao katika nchi ya Tanzania. Niombe jambo hili, simama katika imani. Muujiza wa Bwana utafute kwenye neno la Bwana. Lifanye hili neno liwe chakula chako. Lifanye hili neno liwe sehemu ya kuchuja kila mafundisho, kila mtumishi, kila nabii anayeinuka. Usikubali mafundisho ya Zumaridi. Hatuna Zumaridi ambaye anaweza kutuponya magonjwa yetu. Tunaye Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaye Yesu Kristo wa Nazareti. Zumaridi hawezi kukuponya. Zumaridi hawezi kukusaidia. Nazungumza wewe uliyeko pale Mwanza, Zumaridi hawezi kukusaidia. Zumaridi anakupeleka katika Jehanam. Zumaridi ameandaliwa hapa Tanzania kukupeleka katika Jehanam. Nazungumza na watu walioko pale Mwanza. Zumaridi ameandaliwa na tayari serikali kupitia ilipomkamata, nadhani kwamba serikali kama ingeongozwa na ulimwengu wa roho wala wasingemweka ndani, maanake umempromote shetani, maanake umempromote shetani ili aje akamate watu wengi. Kwa hiyo ninakusihi sasa, sisi kama watumishi wa Mungu tumesimama kuweza kukuelezea saikolojia hii kwamba Zumaridi hawezi kukupatia uzima wa milele. Zumaridi hajaitwa na Bwana kabisa. Zumaridi amesimamishwa na shetani ili kuwalaghai wengi wapotee wanaofuata mkumbo. Soma Wathesalonike wa pili 2, nimekwambia na mstari wa 9 mpaka 10, nimekwambia Biblia inasema watapotea wale ambao watafata mikumbo, ambao shetani, ambao watumishi wa shetani watakuja na nguvu za shetani, nao watafanya miujiza mingi sana. Tazari wewe ambao unayefuata mikumbo, Mungu akusaidie, Mungu akuokoe na watu kama wakina Zumaridi. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.